Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi. Na mimi nianze alipoishia Mheshimiwa Jenjeri kwamba wanawake wanaweza na wapewe nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote nimpongeze Mheshimiwa Rais ambaye ndio waziri kwenye ofisi hii ya Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, lakini kipekee waziri wa nchi ofisi hii Mheshimiwa George Boniface Simbachawene pamoja na naibu wake Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, lakini pamoja na makatibu wakuu, wakuu wa idara mbalimbali zote zinazounda management ya utumishi wa umma na utawala bora. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa na kazi nzuri. Kwa bahati mbaya, hii ni wizara ambayo mambo yake hayaonekani sana hadharani, lakini itoshe tu kusema kila jema tunaloliona katika nchi hii linafanyika basi linapita katika wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ningeanza na mchango wangu katika fungu 32 management ya utumishi wa umma na utawala bora. Mwaka 2014 wakati wa serikali ya awamu ya 4 chini ya Mheshimiwa Jakaya Kikwete zilitangazwa ajira takribani 29,000 za walimu, lakini walimu wale wamekumbana na changamoto ya kutopanda madaraja kwa mtiririko vile ambavyo inapaswa kuwa. Kwa mfano, mwaka 2014 wakati wanaajiriwa waliingia kama walimu wa daraja la 3A. Walipaswa kuthibitishwa mwaka 2015 na mwaka 2018 ilipaswa waanze kupanda daraja la kwanza ili waende daraja la pili A, ambayo pia hata mshahara ungeweza kuongezeka, lakini hilo halikufanyika. Baadaye wakapandishwa mwaka 2021. Maana yake hapa kuna miaka miwili wamekopesha nguvu bure serikalini. Sasa kwa mtiririko huo, ilivyofika mwaka 2022 walipaswa kupanda daraja kutoka daraja la pili A kwenda daraja la kwanza na kwenda daraja A, lakini ukiona hapo ni takriban miaka 10 wamepanda ngazi mara moja. Kwa hiyo tunadhani kwamba ni vizuri hili likatizamwa na tukaweza kuwasaidia, kwa sababu kimsingi walipaswa kuwa wamepanda aidha mara mbili au mara tatu. Kwa hiyo wanaona kama hiyo ni dhuluma, kwamba serikali hiyo inawadhulumu, lakini tunaamini serikali hii sio ya dhuluma, bali inawezekana kuna jambo halikuangaliwa vizuri. Hebu litazamwe vizuri waweze kurekebishiwa hayo taratibu zao ili waweze kupata stahiki kwa mujibu wa utaratibu. Lakini pia tunapongeza kazi nzuri ambayo inaendelea ya upandishaji wa madaraja ambayo inaendelea, na sasa hivi tunashukuru kwamba angalau malalamiko yamepungua sana. Lakini tunaomba maafisa utumishi chini ya wizara hii ambayo ndio inayowasimamia, basi hilo zoezi lifanyike kwa haki, kwa sababu bado kuna ambao wana zile kasumba za kibinadamu za kuendelea tu kushikilia mafaili pale ambapo hata hapastahili. Kwa hiyo tunaomba sana eneo hili liweze kufanyiwa kazi, na lisipofanyiwa kazi hili ndilo linaloenda kuathiri hata ile hatua ya mwisho ya mafao, kwa sababu unakuta kuna mtumishi mwingine pale anapokwenda kuanza kudai mafao yake anagundua kwamba kwa kucheleweshwa kupandishiwa madaraja hata viwango vya mafao vilivyowekwa havilingani na hali ile ambayo anaikuta wakati wa kustaafu. Kwa hiyo hili ni muhimu sana na lenyewe lifanyiwe kazi kwa wakati ili lisiathiri ile hatua ya mwisho ya kwenda kupata mafao. Lakini jambo lingine ni kulipa malimbikizo. Serikali imejitahidi sana katika eneo hili, lakini ni ukweli usiofichika kwamba bado yako maeneo kuna malimbikizo hawajapatiwa. Tunaomba sana tuongeze kasi ya ulipaji wa malimbikizo ili tuwaongezee ari ya kufanya kazi. Miongoni mwa motivation katika utumishi wa umma ni pamoja na kulipa haya malimbikizo. Tunaamini hilo likifanyika litatusaidia sana kuongeza ufanisi wa watumishi wetu. Jambo lingine ni swala zima la masuala ya nidhamu. Hapa nazungumzia Tume ya Utumishi wa Umma. Tunafarijika kuona kwamba hata pesa tumeongeza, na sisi kama kamati pia juzi kuna mafungu tumeongeza hapa. Tunataka kesi zote ambazo zinasimamia masuala malalamiko katika utumishi wa umma basi zifanyike kwa wakati. Haki yoyote ambayo inacheleweshwa ni haki ambayo inanyimwa. Kwa hiyo tunaona kwamba wako watumishi wanaanza kupata viharusi, wengine wanapata madhara mbalimbali ya afya ya akili kwa sababu mashauri yao mbalimbali yaliyoko katika ngazi hii ya utumishi hayakufanyiwa kazi kwa wakati. Haipendezi sana kuona kwamba kesi ya mtumishi inakaa zaidi ya miaka 3 haijatafutiwa ufumbuzi. Kwa hiyo tuombe sana tuongeze kasi katika tume hii ya utumishi wa umma, lakini tuongeze kasi katika kusikiliza mashauri yote na migogoro yote ya utumishi ili haki iweze kupatikana kwa wakati. Eneo lingine ni nafasi ni kwa wale ambao wanakaimu. Bado tunaona kwamba kuna ukiritimba mkubwa katika kutoa vibali kwa watu ambao wanakaimu ama kuwapandisha ama kuwathibitisha kwenye kazi. Kwa mujibu wa sheria inatakiwa mtu akaimu kwa miezi sio zidi miezi 6. Lakini tunaona kwamba bado kuna maeneo ambayo watu wanakaimu kwa muda mrefu sana. Na hapa nitatoa mfano na itabidi nimtaje tu huyo mtumishi kwa sababu kinachofanyika sio haki. Kuna mtumishi anakaimu ukurugenzi katika ofisi ya TACAIDS kwa miaka 7 na ni mwanamke huyu anaitwa Audrey Njelekela. Miaka 7 anakaimu ukurugenzi. Sasa hapa tunadhani ni uwezo, kama hana uwezo amewezaje kukaimu kwa miaka 7? Maana yake kuna tatizo. Kama ni vetting, miaka 7 tunasubiri vetting. Hiyo vetting ni ya kutoka mbinguni au ni hapa hapa duniani? Na ndio maana wakati mwingine tunaonekana kwamba labda nchi hii bado kuna mfumo dume ambao unawafanya wanawake wasiwe katika nafasi ambazo wanastahili kuwa nazo. Kwa hiyo hili naomba litizamwe. Lakini jambo lingine ni kuhusu watumishi housing.
Taarifa. Taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, mzungumzaji kwenye hoja ya kukaimu ameisema vizuri sana. Nilitaka nimpe tu taarifa. Niliwahi kutoa taarifa ndani ya bunge hili kwamba yupo mtumishi aliyekaimu zaidi ya miaka 10 ndani ya sekretarieti ya mkoa wa Kilimanjaro, lakini baada ya miezi miwili tu wakamuondoa kabisa na kumshusha kabisa kumpeleka mkoa mwingine. Kwa hiyo ni
Mheshimiwa Shangazi.
Mheshimiwa, taarifa hiyo naipokea, lakini huyu tutamwangalia huyu kwamba watampeleka wapi na tutaendelea kumfuatilia. Mheshimiwa, lingine ni watumishi housing. Tumeboresha vizuri bajeti yenu mkatujengee majumba ya watumishi. Na hapa kipekee naomba sana Mheshimiwa Waziri, mimi natoka wilaya ya Lushoto ambayo sehemu kubwa ni milima, imetawanyika mno, na ndio maana sisi shida yetu kubwa kwenye eneo la utumishi ni watumishi kuendelea kuhama kutoka halmashauri ya Lushoto kwa visingizio mbalimbali vikiwemo umbali. Omba, tunazo shule ambazo ziko pembezoni mno. Kuna shule ya Mhindulo ambayo iko kule Mbaramo, kuna shule inaitwa Ng'ombo iko huko kata ya Mbaramo, ni mbali sana, ni kilomita zaidi ya 127 kufika makao makuu ya halmashauri. Kwa hiyo tunaomba haya maeneo yote ya pembezoni, basi hizi nyumba za watumishi na sisi ziweze kutufikia. Mwisho kabisa ni wakala wa serikali mtandao, tunaomba na wenyewe waboreshwe. Bado kuna maeneo mengi mtandao haujakaa sawa, hata ndani ya serikali kuna taasisi nyingi bado hazizungumzi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa zama hii ambayo tunayo ya teknolojia, ni vizuri wakala wa serikali za mtandao nayo ikaimarishwa ili iweze sasa mifumo mbalimbali ndani ya serikali ikiwemo hii ya utumishi na mifumo mbalimbali iweze kusomana na kusoma kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja.